Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba tunaiendea siku yetu ya mwisho ya mfungo wa siku tatu za kutembea katika mbaraka wa Bwana, katika baraka za Bwana. Na ninasoma katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia leo mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Maandiko yanasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Maandiko yanaeleza dhahiri kabisa ya kwamba yamkini unaweza kuwa unapitia kwenye mateso. Maandiko yanasema dhahiri kabisa, yanamtambulisha shetani kwamba ni mshtaki wetu na tena ni kama simba au ngurumaye akizungazunguka kutafuta kumeza mtu. Lakini maandiko yanatupa nguvu, yanasema mpingeni huyo shetani sasa kwa imani kuu, mpingeni kwa imani thabiti, mkijua ya kwamba mateso yale yanayopitia kwenu, kuna watu wanapitia mateso kama hayo, lakini Mungu anasema kitu kimoja kikubwa sana. Anasema kwa neema yake, vile ambavyo unapitia hayo mateso, hautaangamia tu kwenye hayo mateso. Kuna nyakati Bwana za kukuvusha. Na maandiko yanasema baada ya kuwa umeteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atakutengeneza. Akisha kutengeneza atakuthibitisha. Akisha kuthibitisha atakutia nguvu. Ndani yangu ninaona mtu mmoja akitengenezwa tena kwa mateso aliyoyapitia. Ninaona mtu mmoja akithibitishwa kwa nguvu za adui zilizomtesa kwa muda mrefu. Ninaona jinsi ambavyo Mungu anamuondoa huko, lakini akimtia nguvu tena. Haijalishi umepitia kwenye changamoto kiasi gani, kuna nyakati za kutolewa kwenye hiyo changamoto, kuna nyakati za kupelekwa viwango vipya, kuna nyakati za kutembea kwenye mbaraka wa Bwana. Na tunavyoenda kufunga maombi yetu ya siku tatu siku ya leo, tarajia mbaraka wa Bwana kuanza kutembea ndani ya maisha yako. Na kipindi mbaraka wa Bwana unatembea ndani ya maisha yako, kuna vitu vitaambatana na wewe, kwa sababu baraka ni muunganiko wa mambo mengi uliyoyatarajia. Baraka ni muunganiko wa mambo mengi ambayo uliyatarajia yawe ndani ya maisha yako, ama yalipaswa yawe ndani ya maisha yako, lakini hayakutokea. Baraka ni pamoja na uvae nini, ule nini, uishi wapi. Ni mambo ambayo yatapita katika mchakato huo, kwamba kuna mahali utahamishwa chakula unachokula, kuna mahali utahamishwa unavaa nini, kuna mahali utahamishwa unapoishi. Ni mbaraka wa Bwana unapokuja unahamisha vitu vyote ambavyo vilikuwa dhaifu mwanzo, vinakupeleka katika viwango vipya. Mbaraka wa Bwana ni mahali ambapo unagusa kila kitu kinafanikiwa. Mbaraka wa Bwana unamtofautisha mtu mmoja na mwingine. Mahali ambapo mtu amebarikiwa, ukiangalia hata mazao yake, hata shamba yake, hata nyumba yake inastawi. Kama ni bustani yake inakuwa ya kijani, kama ni mazao yake yanazaa kwa ajili ya ile mbaraka wa Bwana. Bwana akikubariki, kila unachokigusa kinafanikiwa, kila unachokuwa associate nacho, unachojiingiza kushiriki, kitu chochote unachojiingiza katika kushiriki kinafanikiwa kwa ajili ya ule mbaraka wa Bwana ulio ndani ya maisha yako. Na Bwana anasema kabisa ya kwamba yale mateso uliyoyapitia ni kwa sababu mbaraka wa Bwana haukuwa pamoja nawe. Lakini Bwana anapoenda kukubariki siku ya leo, tunapoenda kuyathibitisha na kuyafunga maombi ya leo, kwamba mbaraka wa Bwana utakapokuja, wewe Bwana atakachoenda ukifanya, atakutengeneza, atakuthibitisha, atakutia nguvu, utaimarika zaidi, hautakuwa wa kawaida. Nataka niombe kwa ajili yako siku ya leo. Bwana anapoenda kukuthibitisha siku ya leo, Bwana anapoenda kukuinua siku ya leo, hautakuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu anaenda kufanya jambo jipya kwa ajili ya ule mbaraka ambao unatembea nao siku ya leo. Nataka niende niombe sasa. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia. Asante kwa jinsi ambavyo unazidi kumtia moyo mtu aliyepita Kwenye mateso, na yale mateso yamemuumiza, yamemfedhehesha, yamemwaibisha. Aibu yake ilikuwa mbele yake. Ndugu zake walijua kwamba yeye ni maskini, yule asiye na maana, asiye na msaada katika familia. Roho Mtakatifu, mume wake, mke wake, wa ndugu anayenisikia, alimdharau, akaona hafai, ni wa kawaida sana, ni kwa sababu ya ule mbaraka haukuwa pamoja naye. Lakini Roho Mtakatifu, angalia sasa, Mungu aliye hai, unapoachilia mbaraka, tunapoenda kufanya maombi leo siku ya tatu ya mfungo kwa ajili ya kutembea na baraka zako, Mungu aliye hai, umesema nami ya kwamba mtu mmoja unaenda kumtengeneza, unaenda kumthibitisha na unaenda kumtia nguvu, unaenda kumtengeneza kutoka katika jeraha zilizopita, unaenda kumthibitisha mbele ya watu waliomzunguka, unamtia nguvu kwa mafuta yako, Roho Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninajua unaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye ametembea kwenye kudharauliwa, ambaye ametembea kwenye hali ya kawaida, ameishi mahali pabaya, amevaa nguo mbaya, amekula chakula kibaya, ametembea mazingira mabaya. Ni kwa sababu ya ule mbaraka ulikuwa haujathibitishwa. Lakini Roho wa Bwana unapoenda kuuthibitisha mbaraka kwa watoto wako, unawapeleka viwango vipya. Unapoenda kuthibitisha mbaraka kwa watoto wako, unawalinda. Unapoenda kuthibitisha mbaraka kwa watoto wako, unawapeleka katika mahali walipokusudia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako imiminikayo imiminike juu ya maisha haya, ukampeleke ndugu huyu katika mbaraka ambao umemkusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, unaenda kumbariki e Bwana, akatembee kwenye afya njema. Unambariki e Bwana, akatembee kwenye mawazo ya ushindi. Unambariki e Mungu aliye hai, akatoke kwenye vifungo vya uharibifu, vile vifungo vilivyomshikilia kwa muda mrefu vinaenda kumwachia katika jina la Yesu Kristo. Vile vifungo vilivyomtesa, ile adui aliyemshikilia, mapepo aliyomshikilia kwa muda mrefu yanaenda kung'oka kwa ajili ya ule mbaraka ambao Roho wa Bwana unauachilia ndani ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, ule mbaraka wako ukauachilie ndani ya maisha haya, ukalete mabadiliko, ukaachilie jambo jipya, ukafanye mambo makubwa ambayo hapo awali hayakuwahi kutokea ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho za vipingamizi, hila za adui, malango ya kuzimu yaliyofunguka kuleta mateso ndani ya maisha haya. Ninayang'oa malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninayafunga yale malango na mateso yake yote na uharibifu wake wote ambao adui ameuleta na kuulengesha kwenye maisha haya kwa jina la Yesu, kwa kubarikiwa na kutembea kwenye mbaraka. Baba, katika jina la Yesu, toa uharibifu wote ndani ya maisha haya na ukaachilie amani, ukaachilie ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mbaraka uliouachilia kwa watoto wako siku ya leo, tunapoenda kufunga tena siku ya tatu ya mfungo wetu wa kutembea katika baraka zako. Roho Bwana, ninaomba neema yako ikabadilishe ufahamu wa ndugu huyu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaondoe uzito wa kukutafuta wewe ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Ukaondoe uzito wa kukutolea wewe sadaka, dhabihu na malimbuko, fungu la kumi na sadaka zote. Mungu aliye hai, ukaondoe uzito ndani yake, kwa maana Mungu aliye hai, kupitia kutoa ndipo ambapo nampeleka kwenye mbaraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kupitia kutoa ndipo nampeleka kwenye viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shetani anaweza akaweka uzito na ugumu. Roho Bwana, ninaomba ukaachilie wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, achilia neema na rehema. Kuna mtu mmoja ameishikilia sadaka yake akisukumwa na Roho Mtakatifu kuitoa, lakini uzito umemshikilia. Roho Mtakatifu ukafungue milango sasa na ukaachilie wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ukampeleke ndugu huyu katika viwango vipya, ukamtengeneze, ukamuimarishe, kumthibitisha na kumtia nguvu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na mfungo wetu leo wa siku ya tatu, na tutakuwa tuna vipindi mbalimbali vya maombi na tutakuwa tunaendelea hivyo na mpaka Bwana atakapotukamilisha ile jioni inapofika saa 12 tunapofungua, na Bwana akatupeleka kwenye viwango vipya vya mbaraka wake. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba.
Unaweza ukawasiliana na mimi ama unaweza ukajiambatanisha na sadaka yako katika mfungo huu na asubuhi hii na maombi haya kwa namba zifuatazo: 06 86 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.